Ukiniona nipo kwenye street, yani nipo kwenye mtaa, tayari ushajua kwamba it's about to go down. Mimi hapa naitwa Presenter Kai, karibu sana ndani ya Kicheko Dawa. Siku ya leo tuko maeneo ya Canaan hapa hivi. Kwa hivyo cha msingi zaidi, get yourself ready to laugh and learn. Kwenye Kicheko Dawa, si unajua watu kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu ya maswali. Nitajie nchi mbili ambazo ziko na majina kama ya mnyama.
Kenya.
Allah.
Ghana.
Sehemu ya pili ni ile sehemu ya vitanzandimi, wale wasomi wanasema ni tongue twister. Rudia mara tatu kile utakisikia kutoka kwangu. If a dog chooses to chew shoes, which shoes does he choose?
If a dog chooses his shoes, his two shoes, we supposed to choose his two shoes.
Mbano, your father must hear of this.
Alafu sehemu ya tatu sasa ni ile sehemu ya usanii, usanii na sanaa.
You are way. Yes, you are way.
Kaende kaende sasa.
It's about to go down.
Sisi ni wazalendo. Tuanze na wimbo wa taifa wa Kenya. Tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Wonderful.
Tupatie Lord's Prayer.
Shut up everybody. Listen.
Baba, katika jina lako Baba,
Kumekucha, kumekucha.
Wewe ndio ufalme ya ufalme wote. Hakuna Mungu kuliko wewe Baba. Wewe ndio Mungu amebeba msalaba mpaka Kalvari. Sisi amesema asante kwa maisha amepea sisi bila kulipa chochote Baba. Baba ni asante kila siku, kila siku. Baba, nimesema asante ya leo na kesho na kesho kutwa. Mimi nimesema asante sana. Asante Mungu. Asante Mungu, asante Mungu mkuu.
Baada ya maombi hayo ya Lord's Prayer, tupatie wimbo wa taifa.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, inji yetu, inji yetu.
Unafanya kwa garage?
Nafanya kwa garage.
Garage ni kizungu, Kiswahili garage inaitwaje?
Mechanical engineering. Engineer. Hospitali ya magari.
Nani msemaji wa polisi Kenya?
Julius Karangi. Julius Karangi.
Nitajeni nchi mbili ambayo iko na majina ya wanyama.
Argentina ama.
Nitajie nchi mbili ambazo majina yake ni majina ya wanyama.
Ai. Jina ya wanyama. Sioni.
Mi moja yenye imekuja kwa kichwa, si kuna Turkey ama. Hiyo ingine ni gari, mi hadi sijui, hiyo moja tu imenikuja kwa kichwa. Turkey.
Wonderful.
Nitajie nchi mbili ambazo majina yake yako sawasawa na majina ya wanyama.
Shut up everybody. Listen.
Uganda, Somalia, Burkina Faso na kadhalika.
Thunder, where you dey?
Tutajie hayo majina ya nchi ambayo yako sawasawa na majina ya wanyama.
Haya, kwanza naanza na timu la nchi ya ngoja ngoja kidogo, ni vile tu ameweza kusema kuna Botswana, kuna Uganda na Somalia.
70 years old man.
Kuna mnyama anaitwa Rwanda?
Hapana.
But Botswana yuko.
Botswana yuko.
Hey, wonderful. Shall never end.
Ushakutana na mnyama anaitwa Botswana?
Ni lebo ambayo yuko kwa.
Ushaisoma kwenye vitabu.
Lebo.
Nitajie nchi mbili ambazo ziko na majina kama ya mnyama.
Kenya.
Allah.
Ghana.
Mombasa na Kisumu.
Mombasa na Kisumu.
Na Nakuru.
Nchi mbili ambazo majina yake ni sawasawa na majina ya mnyama.
Tanzania.
Tanzania, ehe.
Rwanda. Rwanda.
Poland.
What?
Poland. Kitu ka Barcelona hivi.
You are giving virus in this school.
Nipatie nchi mbili ambazo majina yake ni sawasawa na majina ya wanyama.
Dolphin.
Eh?
Dolphin.
Cat, let's go.
Capernaum. Indonesia.
Nitajie majina mawili ya nchi ambayo yako sawasawa na majina ya wanyama.
Seychelles.
Really?
Gabon.
Ni heri kufa macho kuliko
kufa maskini. Kufa maskini.
Ni heri kufa macho
kuliko kufa moyo ama.
Hey, what a surprise.
Kamilisha methali. Heri kufa macho.
Sijui. Kuliko kufa kiu.
Isoti.
Kuliko kufa kiu.
Heri kufa macho kuliko
kufa maskini.
So is that true? No. So is that true? I said no. Ah.
Heri kufa jicho
kuliko yote.
Huh?
Kuliko yote.
Kamilisha methali ifuatayo. Heri kufa jicho
kuliko kufa maji.
Heri kufa jicho
kuliko kufa kiswende.
What?
Kuliko kufa kiswende.
Be careful, huh?
Hujafa?
Bado sijala. Bado sijala.
Kipya kinyemi?
Kimenyeki.
You are dreaming.
Kipya kinyemi?
Kinyemi kipya.
Kamilisha methali. Kipya kinyemi?
Kinyemi.
Get out.
Kinyemi.
Come on here, beg, they go, you go.
Ufike pale upatane na mtoto wako amejilaza kwenye kitanda hawezi kabisa, maana alikuwa pale amekunywa oxygen. Wewe utafanyaje ukifika pale?
Tapeleka yeye kwa daktari. Tapeleka yeye kwa daktari.
Hey!
Dawa ya oxygen. Sio ni mzuri tu, sinaongezea oxygen ba. Dawa ya oxygen si oxygen ni mzuri kwa nini?
So utamwacha?
Mimi ndamwacha, ni oxygen unadai wewe upige yote.
Yes.
Wewe utafanya nini?
Sikumwachilia.
Utamwacha tu akufe?
Sikumwachilia hivyo tu aende akunywe.
Akunywe tu, limpate ile litampata.
JD will kill you. If I die, be you. If I die, be you.
Ni ngumu upate mtoto amekunywa oxygen, first aid unampea.
Utampea first aid. First aid gani sasa? Ya kwanza first aid umefika pando huyo, ya kwanza first aid utampa gani?
Ni kumfinya tumbo. Ndiposa aweze kwa at least ako kwa ile arudi kwa ile hali yake ya kawaida.
Officer.
Sote tunaelewa kabisa kwamba utumizi wa mihadarati haukubaliki hapa kwetu nchini, ni marufuku kabisa kutumia mihadarati, na kuna dawa ambazo bado watu wanazitumia. Sasa ikifika jioni, kwa bahati mbaya, ukifika pale kwenye nyumba yako upatane na either ni ndugu yako ama ni mtoto wako amekula dawa ya oxygen na ako pale kwenye kitanda, wewe utamfanyaje?
Tampea maziwa. Tampea maziwa.
You will move out of this house.
Wewe utamfanyaje akiwa katika hali ile?
Hakuna dawa ya oxygen.
You will move out of this house.
Umefika pale kwenye nyumba amekunywa ile oxygen pale paka ajiwezi, na unajua sasa kuna dawa fulani si za watoto, lakini ukampata yeye amekula ile, utafanyaje? Kitu ya kwanza kabisa umempata yuko kwenye kitanda pale hawezi.
Nampigia makofi.
Wewe utamfanyaje?
Nitampea maziwa.
Kitu cha kwanza kabisa utafanya ni
kumpea maziwa.
Alafu ukishampea maziwa, so unampea maziwa na mbofya bofya tumbo hivi.
Kidogo kidogo tu at least apate nafuu.
So is that true? No. So is that true? I said no. Ah!
Utafanyaje?
Nampea maziwa.
Kitu cha kwanza utampa maziwa.
Maziwa, ya ndio. Nitampea maziwa ndio. First aid ya kwanza. Yeah.
So uta apply first aid.
First aid, yeah. Ndio nimkimbize kwa hospitali.
Utafanya nini?
Kwa haraka kabisa nitamshukulia kitu kama fight set, na hiyo nitampatia kitu yenye anaweza kutapika. So ni kama ni mayai naweza koroka haraka mayai, ama kama ni maziwa then atapike. After that one kuchukua hatua haraka haraka kumwona daktari.
Okay.
Yes.
Utafanyaje kitu kama kile?
Mimi nitamtwanga kofi alafu nimpeleke hosi.
So utampiga kofi kwanza ndio umpeleke hospitali.
Yes.
Kamilisha methali. Kipya kinyemi?
Kinyemi, kinyemi si kipya.
So
Kipya kinyemi?
Kibaya cha jiuza.
Kipya kinyemi?
Kizee kitupwa.
Yes.
Kipya kinyemi?
Usitupe kizee.
Rudia mara tatu kile utakisikia kutoka kwangu. If a dog chooses to chew shoes, which shoes does he choose?
Nirudie hivyo.
Rudia hivyo mara tatu.
If a dog chooses to chew shoes, which shoes does he chew?
If a dog chooses to chew shoes, which shoes does it chew?
If a dog is choosing his shoes, which shoes is you choose? If a dog is choosing his shoes, which shoes is he choose? If a dog is choosing his shoes, which shoes do you choose?
If a dog chooses to chew shoes, whose shoes does he choose?
If a dog chooses his shoes, choose, who is supposed to chew his shoes? If a dog chooses his shoes, his chew shoes, who is supposed to chew his chew shoes?
Mbano, your father must hear of this.
Is a dog choose shoes? Which shoes does he choose? Is a dog choose shoes? Which shoes does he choose? If a dog choose shoes, which shoes should we do?
I looked right at Larry's rally and left in a hurry.
I look trail as well. I shall raise by the. I looked raised.
I looked right at Larry's rally and left in a hurry.
I looked right at Larry's rally and I left in a hurry.
Mara tatu.
I looked at Rally's rally and left in a hurry.
What?
I looked at Rally's rally and left in a hurry.
Hey!
Don't annoy me to slap you.
I look straight in a rally on our way to the rally. I look straight on our way to the rally, on my way to rally. I look straight on my way to the rally, on the way to the rally.
I look right at rally, right. It's not right.
Kwani Kenya kuna majimbo mangapi?
Kenya moja.
Nduthi za Thika na nduthi za Zambia. Rudia mara tatu haraka haraka.
Ndubi ya Thika, nduthi ya Thika. Nduthi ya Thika, nduthi ya Thika.
Alex, listen to me. Listen to them. You are disgracing me.
Ndugu ya Thika, ndugu ya Thika.
Nduthi za Thika, nduthi za Rwanda. Nduthi za Thika, nduthi za Rwanda. Nduthi za Thika, nduthi za Rwanda.
Are you sure? No, sir. Are you fine?
Uko sure kuna gallbladder?
La. La.
When you carry everything, you carry everything, you carry on your fall, you carry everything, you carry everything. When you carry everything, everything, it's only a I know Messiah of King, and theater of the universe. I can't ever wait not. Oh, what my was. Oh, the sun that fire. On the altar.
You is my father. Oh, oh, my, oh, my hands. And so on to your hands, you are sings. So one everything, G, G, carry everything, you carry everything. You carry everything.
I carry Jesus.
When you carry everything, carry everything. I say only of the
Yeso.
When you carry God,
Yes.
They all belong to you.
Will you keep quiet?
Niseme nini kwako?
Seme nini kwako Bwana, ni unayotenda ni kwako. Niseme nini kwako, ninayotenda ni kwako. Niseme nimeipenda waliko yote
Duniani.
Umani yako Baba sisi seme nini wa niodeni yale
Bwana, Baba, umepangusa machozi yangu.
umepotoa mbali nini sasa ulimwengu
Ndio maana
ndio mimi ndiyo weme nini kwako we niseme nini kwako ni nawe Israela ni makuu niseme nini kwako ni unayotenda ni makuu niseme nini kwako no unayotenda ni makuu niseme nini ni mako unayotenda ni makuu.
Everything. When you everything, when you everything.
You carry
Everything, everything. No, no, no. I turning of the
When you
and I am so no, just now. Oh no, no.
Is it from our village?
No way! No way!
You are way. Yes, you are way. You are way. You are the God. You are the Omega.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh. Yahweh. You are the Omega. Amen. Alpha,
Hold up, hold up, hold up, hold up. Say what?
Alpha, Omega.
Go and come back next week.
Na kufikia pale basi tunasema kwamba kilicho na mwanzo lazima kiko na mwisho wake. Mimi sina budi la kulikunja jamvi kwa Kicheko Dawa siku ya leo hadi juma lijalo. Mimi nitabaki kwa presenter Kai. Kumbuka ni kila siku ya Jumatano saa 2:30 siku, halafu marudio yake unayapata kila siku ya Jumamosi saa 7:30 mchana. Kicheko ni dawa. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.